Umepiga transformation pasi. Yaani wewe ndio hatari, wengine wamebakia wote. Transformation pasi, mchezaji mkubwa kama yule watakao mpe heshima wanapofanya interview. Watakao hata hizi mic mzime tumuongelee. Sikiliza.
Umemuona Abdulrazak Hamza?
Simba hii nishakwambieni mchezaji mbovu ni Ahmed Ally tu.
Acha.
Yaani Simba mchezaji mbovu asiokuwa na kiwango ni Ahmed Ally kwa sababu yeye ni msemaji. Hii Simba umeona Simba waloka benchi yote, hata Matola akivaa jezi, hata Matola akivaa jezi Simba unakufa. Matola akaa hapo acheze katikati uwanjani. Utoki hii Simba. Na ndugu zetu kuna kauli nimesikia wanaendeleza. Kuna mtu jana alihojiwa, rafiki yangu sana Mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga nahisi arudi kidogo shule akaelewa na anachokiongea akisikilize. Yaani unapoongea maneno yasikilize. Amesema Simba haijawahi kucheza fainali ya CAF. Si ndio anavyosema maneno yake? Simba haijawahi kucheza mashindano ya fainali ya nini? Ya CAF. Wewe tena Mwalimu Yanga anakwambiaje? Hatua za makundi za klabu bingwa sawa sawa na fainali za nani? Za CAF. Kwa hiyo nataka uniambie Simba hajacheza robo fainali au hatua za makundi haijawahi kucheza? Kama umekiri kwamba hatua za makundi za klabu bingwa sana fainali za CAF za shirikisho fainali yake, wakati Simba ndio imeshiriki mara nyingi kwenye hatua za makundi kuliko timu yoyote, alafu unasema Simba haijawahi kucheza fainali wakati unakiri kwa mdomo wako hatua za makundi klabu bingwa sasa na fainali za nini za shirikisho. Kwa hiyo tafsiri sahihi, Simba ndio timu pekee iliyocheza mara nyingi fainali za shirikisho kuliko timu yoyote kwa mujibu wake yeye, maneno yake, kwa maelezo yake. Lakini kwa sisi tunaojua mpira tunajua thamani ya hivi vikombe. Tunajua ile kombe la shirikisho lina thamani gani, kombe la klabu bingwa lina thamani gani. Unaposema kombe la shirikisho, hili kombe la kina mama, wenyewe wanadai kombe la shirikisho, kombe la kina mama. Anacheza fainali kombe la shirikisho nani? Tanzania.
Yanga.
Yanga wanasema kombe la shirikisho la kina mama. Aliocheza fainali kombe la shirikisho nani?
Yanga.
Sasa kati ya Yanga na Simba nani mama mkubwa? Yaani alomzidi mwenzake katika umama. Yes, tukacheza fainali, sisi hatujafika sisi kule. Alafu anasema kombe la kina mama. Yeye kazidi, yani sisi katuzidi, shangazi. Kwa hiyo kuna muda Yanga waafikirie maneno yao wanaongea. Kama mpira umewashinda, waache kuongelea. Sisi tuko bize na kuthamini Afrika Mashariki, tunaitetea. Tushamwahidi Mama Samia tunamletea ubingwa wa shirikisho. Tushamwambia sisi tumeapa.
Mnategemewa.
Sio yani sisi nchi inatutegemea, bunge yenyewe halilali na tuwaza sisi bunge. Yaani kama hujui mdogo wangu, bunge halilali na tuwaza sisi kwa ajili kuleta ndoo ya shirikisho hapa Tanzania. Tushaiahidi si Afrika Mashariki tunaleta ubingwa wa shirikisho ambaye haijawahi kuleta timu yoyote. Kwa sisi ndio tunye zamana, kwa sababu ukifuatilia rekodi za Afrika Mashariki timu zote, sisi ndio tunye rekodi kubwa kuliko timu yoyote sisi. Tushachukua ubingwa wa Tusker, kama nyinyi hamjazaliwa labda mlikuwa wadogo nyinyi. Tusker toka lianzishwe mara 4 mpaka likafungiwa.
Rekodi sisi
Mara ya mwisho mimi nachukua mikononi mwa Yanga, CCM Kirumba, Musa Hassan Mgosi anasazisha goli dakika 89. Musa Hassan Mgosi tunaenda penalti, Kaseja anafichia 2 mpaka likafungiwa ile kombe la Tusker. Hili kombe leo sifia Yanga, si nimechukua Kagame nje, si nimeitoa nje kwenyewe na kulichukua Uganda. Sasa Uganda sikagea ile Tanzania. Sasa umechukua kombe Tanzania unajisifia nimechukua kombe nje. Kagame tumechukua mara 6. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ndio tunazamana kuleta ili kombe, sio timu nyingine. Hata vitabu vya karne vimeandika timu italeta ubingwa wa Afrika Tanzania ni Simba, sio timu nyingine.
vitabu vimeandikwa
Vitabu wenyewe vimetabiri. Wewe bishara kitabu cha Mungu.
wapi?
Vitabu vimeandikwa, kasoma Ufunuo utajua hayo mambo.
Ufunuo ngapi?
Mimi siwezi kukutajia, wewe katafute usome. Kitabu kimetabiri kwamba Simba ndio italeta ubingwa wa Afrika hapa. Wewe uje ubishe wewe Yanga. Na ndio maana tumekuja na mfumo wa ubaya ubwela. The bad is back unstoppable. Ndio sisi.
Kwamba
Ubaya ubwela. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya roho mbaya. Kazi yetu si kubwa, nisikilize.
umezungumzaje hapo Kiingereza?
Kazi si kubwa, mimi ndio mwenyekiti wa ubaya ubwela, mimi ndio mwenyekiti. Na mimi ndio nipo katika kamati ya roho mbaya. Kazi yetu si kubwa kuwanyima furaha Yanga msimu huu. Yaani tunahakikisha mwana Yanga wote acheki mpaka msimu unaisha. Sisi ndio tumepewa hiyo kazi.
Zebadi?
Bad is back unstoppable. Yaani sisi ndio tumepewa hiyo kazi. Na mimi ndio mwenyekiti. Si kazi yetu ni kublock. Kazi ya kwanza imetiki, tumeweka tiki. Kazi ya kwanza kuhakikisha Yanga aingie robo finali na tumehakikisha tumeua. Shughuli imeisha. Zimebaki kazi mbili tu. Kumzuia Yanga asichukue kombe la FA na kumzuia Yanga asichukue kombe la nini? La ligi kuu. Shughuli imeisha. Sisi tuna kazi kubwa tu kumblock Yanga tu, ndio kazi yetu. Sisi furaha yetu, yani furaha yetu si kubwa. Tukiona mashabiki wa Yanga wanasikitika, sisi ndio tunafurahi, tuna enjoy. Kazi yetu sisi ni moja tu.
Wanasema wao mambo yakiwa magumu alhamdulillah nyingi kweli.
Nani? Sikiliza. Ujue kuna kitu lazima mkielewe jamani. Katika dunia tena kufunzeni kitu nyinyi waandishi. Hamna kitu kibaya kama kumletea dharau Mwenyezi Mungu alikuumba wewe kwa mikono yake.
Mungu si katuumba, alafu pia kwa mfano wake yeye. Leo hii wewe unamwomba Mungu, unamwabudu vizuri, anakubariki, anakujali, akijana unakuja unashinda hatiki hapa. Jioni unaenda kuhangaika tena, unaenda tena kufanya dhambi. Kwa hiyo kama unafanya tena dhambi, unarudia dhambi, Mungu anakulani, anakupa laana kubwa. Ile mechi ya jana Dube tu kashinda. Yaani ile kashinda tu kwa bahati mbaya. Dube hawezi kufunga. Ile kashinda kwa bahati mbaya, mwenyewe aamini. Kwa hiyo kuna muda acheni kumkosea Mungu, tufanyeni ibada. Kama unafanya ibada, rudi kweli kwa Mungu, acha kumchezea Mungu. Yanga wanamkosea sana Mungu, alisema acheze na malaika, sisi tuletee shetani, mara sisi tufanye nini? Tufanye nini? Wamepewa laana, ile laana ya mwaka Yanga wairuki. Nakwambia sina kuhakikishia. Yanga haruki ile laana. Laana kubwa wamepewa na Mungu, wameshushiwa bonge la gharika msimu huu. Kazi wanayo.
Bana malizia sasa. Poa bana.